Tulivyokuja huku tumempata shabiki mwenzetu ambaye alikuwa anatusubiri kwa hamu. Pacha wa Willy Essomba Onana. Huyu hapa, huyu labda wamuone watazamaji. Bwana, mambo vipi bwana?
Mambo poa, shwari kabisa.
Shwari. Hii staili bwana ile ile ya mchezaji Bisho, mchezaji mtanashati Willy Essomba Onana.
Onana.
Imekuwaje? Ilikuwa hivyo toka zamani au hii staili umepata baada ya kumuona Onana?
Hii style nilipata baada ya kuona Onana, na mimi nikaona ngoja nifanye kama Onana, maana watu mtaani walikuwa wakiniona hivi wananiambia mbona wewe unafanana kama Onana? Lakini nikaona katika muonekano wangu mbona bado sijakizi vigezo. Ikabidi nikaingia saluni nikaanza kidogo kidogo kuweka rasta, mara ndevu, maana mimi hizi ndevu nilikuwa nazinyoa waga, nilikuwa sizipendagi, lakini Onana alivyoingia akanifanya pia nikaona ndevu niweke, na mpaka sasa nazipenda kweli kweli. Sitaki hata nikiingia saluni, sitaki hata kinyozi aziguse.
Kwa nini ukuweka staili ya Kibu au ukuweka staili ya Chefondo? Kwa nini Onana? Hebu nipe siri ya mafanikio. Kwa nini iwe Onana?
Onana mimi hapa si wale uliwaona, lakini mwili wangu jinsi ilivyo na sura yangu iliendana kabisa na Onana, na ndio maana nikaweka style ya Onana. Wale ilikuwa sifanani nao
Bwana, huyu ndo mshabiki mimi na Dr. Mohamed Hamisi tumekuja Tanga, lakini anatujua vizuri, alivyotuona tukafurahi na akasema jamani, mimi nataka nikapige picha na pacha wangu Willy Essomba Onana. Nimeweka hivi kwa muda mrefu na achunga ili najua Onana anapokuja Tanga basi nimuone. Huyu ni mkazi wa Tanga, tuko naye toka tulivyofika. Tutafanya jitihada yoyote akapate picha na pacha wake. Katumia gharama zake saluni na nini, na kiukweli ukimwangalia muonekano wake ni Willy Essomba Onana mtupu, na ukimwangalia hata hizi heleni zake na nini ukimuona ni Onana mtupu. Na jezi hii nadhani kaandika Onana, jezi namba 7. Katika uzi wake na bukta yake yupo kama alivyo. Au unasemaje Dr. Mohamed Hamisi?
Yeah, mimi nimevutiwa na huo ubunifu. Yes, ukimwangalia jamaa mara mwanzo kabisa namuona wakati tuko pale nje. Kwanza nilishtuka, unaona mbona jana kufanya mazoezi ya warm up ndani, wenzio wako ndani uwanjani, yeye ametoka nje anaelekea wapi? Nilipomwona vizuri nikasema basi huyu sio Onana wenyewe ambaye namjua mimi. Kwa hiyo
Maana alivyokaa pale wewe ulinionyesha Baby Mary Banyukwa akiwa kule juu.
yes, yeah.
Wakati unamsalimia na wewe nilivyokwenda akasema vipi mko na Onana? Onana hajaenda mazoezini. Nikamwambia sio Onana.
Nikamwambia sio Onana
Akasimama kumwangalia vizuri kwa sababu alikuwa mbali.
kama ni yeye kabisa. Kwa hiyo
Akaona kwamba sio Onana.
alivyopendeza, amekula uzi wake, ni mshabiki Onana. Tutafanya jitihada zote za kuhakikisha kwamba tunamkutanisha na Willy Essomba Onana waweze kupiga naye picha. Yes, kwa sababu huyu ni mshabiki mwenzetu na ameonyesha mapenzi mazito kwa huyu winga wetu au striker mshambuliaji wetu Willy Essomba Kylian Mbappe Onana kwa namna ambavyo anacheza. Kwa hiyo ni fans wake huyu Onana, akiona hii clip atajisikia vizuri, atajisikia faraja wao. Kumbe nimekuja Tanzania, nchi ya amani, nchi ya wapenda soka, nchi ya watu wakarimu, nchi ya watu wenye mapenzi na mimi. Pamoja na nimetoka mbali, lakini hapa Tanzania kuna watu ambao wananisupport na wanapenda kile anachokifanya.